Mwaka 2024 huu. Waandishi nyie wengine tulikuwa kwenye ziara wakati wa kukagua ule uchafuzi na uhuni unaosimamiwa na mkwe wa rais. Mchengerwa ni mkwe wa rais, amemuoa mtoto wa Rais Samia, ndio anayesimamia uchaguzi huu. Tulikuwa pamoja katika uandikishaji, mliona yale masuala yalivyokuwa ya kiuni, na sasa uhuni umeendelea zaidi katika uchukuaji na urejeshwaji fomu. Na bado tu sio katika uchukuaji na urejeshwaji fomu, hata baada ya urejeshwaji fomu bado kuna uhuni mkubwa sana umeendelea. Mimi nadiriki kusema kwamba uchaguzi huu wa serikali ya mitaa, uchafuzi huu wa serikali ya mitaa, uchafuzi wake ni mbaya kuliko ule aliofanya Rais Magufuli. Kwa kama sisi watu wote tulimuona Magufuli ni mtu mbaya, maana yake Samia ni mara mbili ama mara 100 ya Rais Magufuli. Mnafahamu kwamba wizara inayosimamia ni wizara ya TAMISEMI, na hili nalisema makusudi mara nyingi ili liingie kwa Watanzania. Na waziri wa hiyo wizara ni mkwe wa rais, na hiyo wizara inaripoti kwa rais. Maana yake wizara ya TAMISEMI iko chini ya ofisi ya rais. Kwa hiyo Mchengerwa mkwe, mme wa mtoto wa Rais Samia, akiwa anaripoti uchafuzi wa uchaguzi wa serikali za mitaa, anaripoti kwa mama mkwe, na mama mkwe ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye anatarajia urais mwaka 2025. Na kwa hiyo mtoto mkwe anaripoti habari ya uchaguzi wa serikali ya mitaa kwa mama mkwe. Mama mkwe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi 2025, ambaye vile vile wizara ya TAMISEMI iko chini yake. Huo msingi wenyewe unakuonesha kwamba lile lengo la awali la kutafuta katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, ambapo tumetumia njia zote. Tumetumia njia wakati tukiwa bungeni, tumetumia njia za maandamano, tumetumia hata njia za maridhiano. Mnafahamu mwenyekiti wetu alipopiwa amepewa kesi ya ugaidi ya uongo, alipotoka jela walionesha kama wanajali na wamesikitishwa na ule ukatili, wakaomba tukutane tuongee. Tulifungua mlango mkubwa sana kuonesha humbleness na kuonesha utiari wa kujenga nchi bora, lakini bado vitu vyote hivyo wamepuuza. Sasa kuna mambo mengi yameendelea sana machafu. Kwanza sasa hivi ninavyoongea na nyie, wagombea watu wetu wengi katika kanda ya kaskazini, maeneo mbalimbali. Jana tulikuwa Manyara na kesho tutafanya tathmini kama hii physically Kilimanjaro, na baada ya hapo tunakwenda Tanga. Wagombea wetu wengi waliendelea kunyimwa fomu, wasimamizi wa uchaguzi walizikimbia ofisini wakakimbilia porini. Yaani wengine, kuna msimamizi wa usaidizi alikuwa wa uchaguzi alikuwa anaondoka ofisini anakimbilia porini, anakimbizwa kama mwizi ili apokee fomu. Ofisi nyingi zilifungwa, lakini watu wetu wametishwa, wametishwa hasa hata wale ambao walioshindwa kukata tamaa pamoja na zoezi la uandikishaji kuwa baya. Mnafahamu wameandikisha, mkiangalia orodha ilivyo, jana nilikuwa naangalia orodha ya Loliondo ilipatiwa tena, kwa mfano hapa Arusha mjini orodha imechezewa. Maana yake walikuwa wanachukua mpaka majina ya wanafunzi, yaani mwalimu anatoa orodha ya majina ya watoto wa shule yanaandikwa kata ya Levolosi kwa mama Fundikira hapo. Ile wiki ya mwisho alikuwa ameandikisha watu 148 mpaka wanafunga daftari kama 148, sio mama? 137. Lakini siku amekwenda kukuta matokeo majina yamebandikwa yalikuwa mangapi? Yalikuwa majina 748. Huyo ni kiongozi wetu wa baraza la wanawake jimbo hili na vile vile ni kiongozi wa kata ile. Maana yake kuna ongezeko la watu zaidi ya 600, 611.
Kwenye kituo kimoja. Lakini ni sehemu zote. Arusha ni karibu kote wamefanya hivyo, Kilimanjaro karibu yote wamefanya hivyo, Tanga wamefanya hivyo. Na naibu katibu mkuu atakapokuja hapa ataeleza na sehemu zingine. Ataweza, kwa sababu yeye vile vile yuko kwenye kamati kuu, kamati ya secretariat na kamati kuu, kwa hiyo ana taarifa za nchi nzima nini kinaendelea. Lakini hata baada ya kuchezea majina bado waliendelea kufata watu majumbani, kutisha watu. Tunafahamu baadhi ya kata, kanda nzima ya kaskazini, Kilimanjaro watu wametishwa. Kilimanjaro, Tanga watu wametishwa sana. Wapi Manyara watu wametishwa sana. Kila mahali watu wametishwa. Lakini mahali kama Kiteto, siku ile ya kurudisha fomu, ilifika mahali polisi wanawakamata wale watu wale wagombea wanaorudisha fomu. Wanawakamata wale wagombea wako na watu, wanawakamata, wanawachelewesha kituo cha polisi mpaka muda wa kurudisha fomu ufike. Ndio tunasema kwamba mambo yaliyofanyika mwaka 2019 mwaka huu yamefanyika mabaya kuliko 2019. Maana yake mwaka huu wameandikisha mpaka maiti. Mmeona kwenye mahali fulani kwenye social media, mama anasema huyu mme wangu jina lake hapa limetokea vipi wakati mme wangu alishafariki siku za chache zilizopita. Kwa nini walifanya hivi? Moja, walifanya hivi kukatisha watu tamaa, kwa sababu mtu ambaye ana wiring ya wanaharakati ama wa kisiasa ile ngangari, mtu wa kawaida tu ambaye anataka kutumikia masuala ya serikali ya mitaa, anaanza kuona kwamba hata nikichukua fomu siwezi kwenda kushinda mahali ambako wamejiandikisha watu 130, kama kuna majina 700, maana yake majina 611 yameongezeka, mimi siwezi kushinda. Mahali ambako majina ya watoto wa shule, na mmeona kuna mahali watoto wa shule nafikiri ni Tanga, wanashangaa. Mtoto mdogo anasema angalia, mimi wameniandikia na miaka 15, wanacheka, mwingine 63. Huu uhuni kafanya mkwe wa rais, kwa sababu yeye ndo anasimamia uhuni. Huu ni uhuni, hauna jina lingine, ni uhuni. Fanywa na wahuni. Na haya mambo yamefanywa kihuni na yamefanywa na wahuni. Kwa wananchi wangekuwa wanajua maana ya utawala bora na utawala wa sheria, ungesikia wananchi mitaa yote na vijiji vyote na kata zote Tanzania nzima wanaingia barabarani kuzuia hili zoezi. Sisi kama chama tumewaita mara nyingi. Chama hiki hakina lawama ya kuita majumuiko ya kudai haki kwa mwananchi yoyote. Tumepoteza viongozi wengi na bado tumedai kuita watu, tunadai kuita watu, lakini wanaoleta, narudia kusema, wanaofanya uhuni huu uendelee kufanywa ni wananchi wanapoona mambo ya kihuni yanafanyika, mambo ya kuharibu nchi yanafanyika, mambo ya kuharibu misingi ya vizazi vya nchi ya miaka 50 na 100 yanafanyika, na wananchi wanafikiri ni wa kawaida. Niliwaambia ndugu zangu ya kwamba mama yule ambaye anatuma message DM anasema, Mheshimiwa Lema, nimekuta mtoto wangu, ama Mheshimiwa Kigaila, nimekuta mtoto wangu ameandikishwa, mtoto wangu ana miaka 13. Huyu mama alipaswa kuwa mpiga kelele, sio kutoa taarifa kwa siri, kwa sababu huu ni wizi. Kama unavyokuta kwa jirani yako anaibiwa TV, ni wizi mbaya kuliko wizi wa TV. Wizi unaoiba process ya uchaguzi, wizi unaoiba process ya utawala bora, ni wizi unaoiba maisha ya vizazi na vizazi vinavyokuja, kwa sababu ukicheza na election system, ukacheza na utawala bora wa nchi, maana yake unaangamiza taifa kabisa. Kuna madudu mengi yanaendelea, lakini hivi karibuni hapa Same na sehemu nyingine mbalimbali, Same tarehe ya uteuzi ni tarehe 8. Same juzi walishateua, na kwa sababu ni wajinga wa watu na ni wapuuzi hawafikirii, wakashindwa hata kusoma kanuni. Wasimamizi wasaidizi kwenye vituo Same kuna mahali wakaingua kata karibu 2-3 zote wameingua, wamesema wagombea wetu wameandika chama chao ni chama cha Chadema na wasimamizi hawatambui Chadema, na wakati kwenye fomu Imesema kwamba andika jina la chama kirefu ama kifupi. Fomu zote za CCM mimi nimezipitia, wameandika CCM, hawajaandika chama cha mafisadi, wameandika CCM. Lakini walienguliwa juzi. Kiongozi wetu Same ambaye ni mtiania kule, ambaye vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya fedha, akishirikiana na viongozi wa wilaya wakapiga kelele, wakatupa taarifa sisi, tukaanza kufuatilia. Mimi nimeongea na mkuu wa wilaya Same, nimeongea na mkurugenzi wa Same, nimeongea na Regional Commissioner wa Kilimanjaro kumwambia uhuni huo usite. Baada ya muda wakaandika barua mkurugenzi msimamizi ya kwamba wale waliokuwa wameenguliwa kinyume na utaratibu sasa wote watagombea na eti Same haitakuwa na pingamizi lolote. Sasa haya mambo yanaendelea Tanga. Sasa hivi tunavyoongea katika jimbo la Handeni Mkata, mkurugenzi ambaye ni msimamizi wa uchaguzi, na ndugu zangu mfahamu kwamba mkurugenzi anateuliwa na Rais Samia, alafu anafanya kazi chini ya mkwe wa Samia Mchengerwa. Mkurugenzi ambaye ni msimamizi wa uchaguzi wa wilaya ya Handeni anawaita wagombea wetu sasa hivi ninavyowaambia leo, anawaambia, anaanza kuwauliza kama mnajua kusoma na kuandika, alafu anawapa makaratasi, anawapa makaratasi, anaanza kuwa anaongea, anawaambia andikeni ninachoongea. Angalia uhuru aina hii. Yaani mimi ni msimamizi wa uchaguzi, mkurugenzi hahusiki kabisa na mapingamizi ya wenyeviti wa serikali ya mitaa. Yeye ni appellant point, wanaoshughulika na masuala ya mapingamizi na uteuzi ni tarehe 8, sio leo na sio wala kwa staili hii. Mkurugenzi wa wilaya ya Handeni, na sio Handeni peke yake, tunasikia sehemu nyingi hata Manyara huko wanaita wagombea wetu, wengine wanawafuata majumbani. Wagombea wetu wengine wameanza kutishwa, wanaambiwa jitoeni. Madiwani wa CCM wamepewa mandate ya kuhakikisha kwamba wanawashawishi wagombea wote wa chama chetu wanakwenda kupeleka fomu wakanyang'anywa. Mkakati mwingine sasa ni wa kuendelea kuwashawishi watu na ndio maana waliweka gap kubwa kati ya kurudisha fomu na siku ya uteuzi, ili hapa katikati ifanyike kazi mbaya ya kutoa rushwa na vitisho ya wagombea wetu wajitoe. Na hiyo kazi Nchimbi anaisubiri, Mchengerwa anaisubiri, na Makalla anaisubiri, na Rais Samia anaisubiri. Kuna maneno huwa yanaongewa kwamba Rais Samia haya mambo hayajui sana, ni wasaidizi wake wanamharibia. Hakuna cha wasaidizi wake, haya mambo anayajua sana, kwa sababu haya mambo yako chini ya maelekezo yake. Ofisi ya amini, wizara ya TAMISEMI iko chini yake, na waziri wa TAMISEMI ni mkwe wake, na uhakika alimhakikishia kwamba nitakuhakikishia unapata ushindi wa kishindo. Mimi na taarifa kwamba sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi inasubiri shughuli ya kutisha watu na kurudisha fomu. Ile ya kwanza wameshafanikiwa, watu wengi wamezuiwa kurudisha fomu, watu wengi wameporwa fomu kama hii ya 2019. Ofisi nyingi zimefungwa, wanasubiri na hili zoezi mpaka siku ya uteuzi. Wanataka waweze kufanikiwa kuondoa tena kama asilimia 10 mpaka 15 ya wagombea wetu kabla ya siku ya uteuzi, kwamba na ndio sababu kwenye kanuni alizotunga mkwe wa rais, kanuni inasema ya kwamba mgombea wa chama anaweza akajitoa bila kuinform chama chake. Maana yake hapa katikati kuna masuala ya rushwa yanaendelea, kuna masuala ya vitisho, kuna mahali watu wanatishiwa mpaka kuwekewa madawa ya kulevya, ama wanaambiwa watapewa kesi za hujumu uchumi, wanaambiwa watapewa kesi za utakatishaji fedha. Na ndugu zangu, mmefahamu waandishi wa habari ya kwamba huku vijijini kwenye vitongoji wanaogombania nafasi hizi ni wenyeji kabisa, ambao pengine hawana exposure ya mambo ya sheria na nini kama nyie mlivyo. Kwa mtu akitishiwa ama mke wake akatishiwa, huyu mtu anarudisha fomu ama anaona haya matisho pengine ni serious, nisije nikauawa. Na mnafahamu wameua watu wetu wengi hivi karibuni, mnafahamu wameteka watu wengi hivi karibuni.
Kwa wanatafuta 10% mpaka 15% ya kuhakikisha kwamba fomu wagombea wetu wanajitoa kwa matisho ama kwa pesa. Wakishamaliza hivyo, madiwani wa Chama cha Mapinduzi na wabunge wao wana jukumu tena la kuja kuchakachua kwenye uchaguzi. Sasa tafakari, wasimamizi walioandikisha majina ya maiti na watoto ndio watakuwa wasimamizi wa huu uchaguzi wa serikali ya mitaa, vijiji na vitongoji. Yaani mwenyekiti wa kijiji atatangazwa na msimamizi aliandikisha majina feki. Sasa msimamizi aliandikisha majina feki 20,000 kwenye kituo, kwenye kijiji, atakiwa kuhakikisha kwamba anayepita ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kutakuwa na uchakachuaji tena katika siku ya kupiga kura. Maana yake tunakwenda kwenye uchaguzi, Nchimbi ataita vyombo vya habari na makala. Wakiita vyombo vya habari na makala, watasema chama chetu na Rais Samia wanaungwa mkono kwa 90% ama 85%, na amepata kura milioni 30, kwa sababu wanasema wameandikisha watu milioni 31. Kama wameandikisha watu milioni 31, itakuwa wameandikisha na sehemu ya Kenya, kwa sababu katika sensa iliyofanyika Makinda miaka miwili iliyopita, watoto chini ya miaka 16 kuja chini walikuwa karibu 70% ama 60 ya population, 54% ya population. Maana yake kama una watu milioni 64, maana yake ulikuwa na watoto zaidi ya milioni karibu milioni 30. Ukisema watu milioni 30 wamejiandikisha, unasema watu wote wamejiandikisha, mpaka wagonjwa walioko mahospitalini, mpaka wagonjwa walio na drip. Huu ni uongo, na ni uongo wa kipumbavu kabisa wamefanya. Sasa CCM wamepanga kuanza ziara, na ziara wanaopanga kufanya ni kutoa takwimu za uongo kuandaa umma na international community. Huku nje wanafanya kazi mbaya sana. Wanaandaa matukio mengi ya kuwatoa waandishi wa habari kwenye attention ya kutembea na mambo ya msingi wakati wa uchaguzi. Utaona kila mahali kuna viongozi wanafanya ziara, wanachukua waandishi wa habari ili kuhakikisha kwamba wanafanya spinning, masuala haya ya msingi yasipate kazi, lakini huku chini uhuni mkubwa unaendelea. Mambo mengine yataongewa na naibu katibu mkuu, na vile vile secretariat ya chama inamkusanyia mwenyekiti taarifa zote, na mwenyekiti wetu wa chama atafanya press conference kubwa ambayo itajumuisha kwa details mambo yote tunayosema na ripoti ambayo itaenda dunia nzima jinsi gani uchaguzi huu wa serikali ya mtaa imekuwa kiuni. Lakini hata hivyo, kwa wanachama wetu na viongozi wetu kila mahali, wasikate tamaa kuendelea kupigania dhamira yetu njema ya kubadilisha nchi hii. Hata kama tutabaki na wenye viti watano baada ya wengine wote kuenguliwa, tutafanya kampeni kama tumebaki na viongozi wenye viti wetu kwa 90% kama ambavyo tulikuwa tumepanga. Chama chetu kabla ya kuanza kuenguliwa na kunyimwa fomu, tulikuwa na wagombea karibu 87% mpaka 92 nchi nzima. Yaani maana yake effort ambayo ilikuwa imeamrishwa ifanyike, tulikuwa na uwezo wa kusimamisha wagombea 100%. Lakini kwa mambo ambayo nasema hapa, mnaona vitu ambavyo vimetokea. Ni wito wangu kwa kanda ya kaskazini, viongozi wetu wote na wengine viongozi wenzangu wako hapa, ya kwamba hata tukibaki na mwenyekiti mmoja, tukibaki na mwenyekiti wa kijiji na kitongoji ama mtaa mmoja, twende naye tukafanya naye kampeni. Hatuendi kufanya kampeni kwa sababu tu tunakwenda kushinda. Tunataka kikombe cha dhambi kijae. Na mimi nilitangaza maombi, narudia tena hapa, mimi nimefunga, naendelea kuomba. Najua nyie wengi hapa hamjafunga, kwa sababu nimepita hapa nikaona wengine nimekunywa maji, lakini watu wengi wanafunga na kuomba. Namwambia Rais Samia, namwambia Mchengerwa, nawaambia wasimamizi wote wa uchaguzi nchi nzima, nawaambia viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ya uchaguzi wa mwaka 2025 wanaweza wasiwepo mwaka 2025 kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe naibu katibu mkuu Benson Kigaila, ataongea na ninyi waandishi wa habari. Mheshimiwa naibu, karibu sana.